Bwana, karibu tena katika SirNyoni Inspirations TV. Kwa hiyo bwana, karibu. Leo nataka nikueleze kitu kimoja hivi kuhusu naweza na siwezi. Maneno mawili watu wanatumia katika mafanikio, eh? I can or I can't. Sasa kuna siri katika maneno haya mawili ambayo watu wengi hawajui, kwa sababu unapotumia neno naweza, I can, unapotumia maneno I can, ukisema naweza, siku zote unakuta mtu anaweza kweli. Kwa nini anaweza? Na siku zote tumekuwa tukiambiwa hivyo kwamba mtu akisema hawezi, hawezi kweli, na akisema anaweza, anaweza. Kwa sababu anayetumia maneno naweza anapata njia zitakazomuongoza kufikia mafanikio yake. Yaani akisema naweza, atajiuliza, hey, sasa nawezaje? Je, nitafanya nini ili niweze? Kwa mwisho wa siku nakuta anabuni njia nyingi, anachagua mojawapo afu anakuja anafanikiwa. Yule anasema siwezi atafunga fikra zake na hataona tena njia ambayo yeye itamsaidia kuelekea katika kile kitu ambacho anakipigania, iwe ni tatizo, iwe mafanikio, iwe jambo lolote lile. Ukishasema unaweza, utatafuta njia nyingi sana na utajikuta unajaribu njia nyingi, mwisho wa siku unaweza. Lakini yule anayesema siwezi hataona njia yoyote na lile jambo litaisha, atafunga fikra zake na ataamini kweli hawezi. Kwa kuna siri katika kutumia maneno mawili, ndio maana watu wanasisitiza sana, hata mimi pia nakusisitiza upende, kama unapenda kufanya kitu, tumia naweza, iwe kutatua tatizo, iwe kufanya kitu chochote kile, amini kwamba unaweza. Ukishasema unaweza, utapata njia ambayo itakusaidia, kwa sababu utaendelea kufikiria nawezaje, nafanyaje, sasa yani ile how itakusaidia wewe kupata njia nyingi. Unaweza kuona mfano wa mtu mmoja hivi anaitwa, unaweza kuwa umemsikia mtu mmoja anaitwa Thomas Edison. Tunaambiwa kwamba yule bwana ndo alituletea balbu. Watu wengi walikuwa wanajaribu, walishafanya majaribio ya balbu, lakini yeye alikuwa amefanikiwa kuitengeneza ile balbu ikawaka kwa muda mrefu zaidi, na kaingiza katika masuala ya biashara, basi akatengeza system nzuri. Mwisho wa siku akaja akapiga hela nyingi, akatuletea, akavumbua na vitu vingi, na historia yake haikuwa rahisi na mambo mengi sana aliyopitia. Lakini moja tu, katika wakati anatengeza hiyo balbu alikosea zaidi ya mara 10,000. Hebu fikiria, alikosea zaidi ya mara 10,000, lakini yani fikiria mtu anakosea mara ya kwanza 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 mpaka 10,000. Lakini yote ni kwa sababu aliamini kwamba naweza, nawezaje, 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 nawezaje. Akaendelea kubuni njia nyingine, inafeli, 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 inafeli. Kwa hiyo ili ufanikiwe inabidi wakati mwingine unafeli sana, mwisho wa siku unakuja kufanikiwa afu ukatengeneza kitu kikubwa sana. Hasa yule bwana alikuja akamuuliza watu, akamuuliza bwana, kweli umefanikiwa kuleta balbu, lakini mbona umefeli mara nyingi? Akamwambia mimi sijafeli mara nyingi, ila nimegundua njia zisizo sahihi 10,000 za kutengeneza balbu. Zisizo sahihi 10,000 za kutengeneza balbu. Unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa positive. Kwa mimi nakuomba wewe endelea kuamini kwamba unaweza, ili upate njia zaidi za kukuwezesha kufanikiwa. Bwana anaitwa SirNyoni, endelea kusubscribe, kuna vitu vingi zaidi vinakuja. Asante sana.